Mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level TZ, jukumu letu si moja tu kuletea habari ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii, tunakusogezea hapo hapo walipo. Bana, leo hii kuna vitu vingi sana vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya Majizo kuonekana akiombea msamaha wasanii wa Tanzania. Watu wamekuwa wakiongea, kila mtu anaongea lake, huyu anaongea lake, huyu anaongea lake, mwingine anatetea, mwingine anapinga. Yani kumekuwa kuna vitu vingi sana vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Majizo kwenye speech yake alisema kwamba wasanii wa Tanzania inabidi tuwasamehe. Umeona, inabidi tuwasamehe wasanii wa Tanzania kwa sababu vile vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika ni kwamba ilikuwa ni kazi tu. Umeona, hadi akatolea mifano, hebu chukulia leo hii Diamond Platnumz nataka apotee. Umeona, fikirieni mambo mangapi ameyafanya Diamond Platnumz, kuna wasanii wangapi amewashika mkono, mnataka apotee. Bana, hayo ndo maneno ya Majizo. Leo hii nimejaribu kunukuu tu baadhi ya maneno ambayo amesema Majizo. Kuna watu wengi sana wamejitokeza katika mitandao ya kijamii, wengine wamecomment, wengine wameongea lao. Tuliona Mwijaku pia alikuja akadis, tumeona pia Sugu naye pia vile vile amekuja amedis, tumeona wengi sana wameongea. Tuliona Kalma Stol naye ameongea vitu tofauti na maoni yake. Umeona kuna watu wanaongea vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwangu mimi naweza kuona kwamba mziki wa Tanzania sasa hivi of course hatupo na hali nzuri ya mziki. Umeona wasanii wetu sasa hivi kusikilizwa imekuwa ni vigumu sana. Tumeona baadhi ya wasanii wametoa nyimbo, inaonekana nyimbo kwenda imekuwa ni ngumu. Tuliona kwa mfano kama Jux alitoa nyimbo lakini kwenda ikawa inasuasua sana mpaka akaamua aifute. Umeona, tukaona pia Harmonize alitangaza kuachia album, mapokeo yakawa madogo sana mpaka nao akaona apostpone kwa vile vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea. Kwa hiyo ukiona hivyo kuna reflection kwamba mziki wetu sasa hivi hauna mapokeo makubwa tena kama zamani, na kitu ambacho kinaleta effect mbaya sana kwenye nchi yetu, hususana kwenye swala zima la Bongo Flava. Kuna uwezekano mkubwa Bongo Flava ikawa tena watu haina mapokeo makubwa kama mapokeo ya zamani kwa vile vitu ambavyo vinaendelea. Of course wewe unavyoona kwa mwenendo huu mambo yanavyoendelea, wananchi au tuseme Watanzania kuona kwa namna moja ama nyingine wanakuwa kama wanawakataa wasanii, wanakuwa wanawatukana mitandao. Kwa mwenendo huu unaweza kuona kabisa mziki wa Bongo Flava unaelekea wapi? Mziki wa Bongo Flava baada ya miaka miwili miaka mitatu unaelekea wapi? Of course utaona kuna hali mbaya inakuja sana kama watu hawana mapokeo mazuri na mziki wa Bongo Flava, kuna hali mbaya sana inakuja mbeleni. Tukireflect kwa watu, kwa wasanii, kwa mashabiki, unaona kabisa kuna kitu hakiko sawa. Umeona kuna kitu hakiko sawa. Mimi naweza kuzungumzia kwamba kuna uwezekano pande zote mbili hatupo sawa, au wasanii nao hawapo sawa kwa namna moja ama nyingine. Mimi ninavyoona ni mapokeo tu, ni mapokeo tu na reflection za watu. Tukiangalia kwa mfano wasanii wamekuwa kimya sana. Umeona kumekuwa kuna kaukimya fulani hivi. Yani unaweza kusema kwamba huo ukimya ndo unakuwa unaleta majibu tofauti kwa mashabiki na kutowaelewa wana lengo gani hasa, kwa nini wapo kimya, kwa nini hawaongei chochote, kwa nini? Yani unajua watu walikuwa wanataka kusikia kitu gani ambacho wasanii wataongea, lakini wasanii wamekuwa kimya. Imetokea sasa hivi leo hii Majizo amejitokeza na kuwaombea msamaha wasanii, watu wameshambulia vile vile na kuonekana kwamba kile kitu ambacho amekifanya Majizo cha kuombea msamaha wasanii, kuna baadhi ya watu wamekuja kuongea kwamba unakuta wasanii wenyewe wana fan base kubwa, kwa nini wasije wenyewe kuongea chochote kwa wananchi? Kwa hiyo hicho kitu kimeleta reflection mbaya sana hususani kwenye mziki wetu wa Bongo Flava.
Tumeona wasanii wengi hapo katikati wamekuwa wakitangaza show zinakuwa zinasuasua. Tumeona kuna baadhi ya event nyingi zinasuasua. Kwa hiyo kuna kitu fulani hivi hakipo sawa. Kwa hiyo wasanii wenyewe wangejaribu kuorganize au kufanya jinsi gani ya kuwafikia Watanzania, kwa sababu hiki kitu ambacho kinaendelea ni kitu ambacho kiko negative sana, kinaweza kufanya muziki wetu wa Bongo Flava usipige hatua kwa namna moja ama nyingine. Kitu ambacho chengine tusije tukaruhusu zaidi kuingiza mziki mwingine hapa Tanzania, kwa sababu sasa hivi nimeona kitu ambacho kinaanza kuja sasa hivi, watu wa hapa Tanzania wanaanza kupenda mziki mwingine tena wa nchi zingine. Tumeona mapiano sasa hivi hapa Tanzania inapigwa sana, tumeona miziki tofauti tofauti ya nchi nyingine. Kwa hiyo hiki kitu kuna uwezekano kabisa kutokana na hiki kitu ambacho kinaendelea kwenye nchi yetu, mziki wetu kutokuwa kubali wasanii wetu. Kwa hiyo kuna uwezekano pia mziki wa nje kuja ku take over hapa Tanzania. Kwa hiyo hicho kitu kinaweza kikafanya mziki wetu wa Bongo Flava ukawa chini sana. Kwa hiyo mfuatiliaji wa Top Level TZ, mi naweza kusema tu kwamba sasa hivi wasanii wenyewe wajaribu kuangalia kwa namna moja ama nyingine kitu gani cha kufanya ili waweze kuacquire mashabiki zao, ili waweze kuwakosha mashabiki zao. Unajua sasa hivi wengi ni wengi tu. Unajua kuna ile kauli ya wengi, ile kauli ya wengi ni wengi. Kuna kauli, ndio maana muda mwingine unaweza mwalimu akasema wanaotaka kitu fulani wanyoshe mkono, wanaotaka kitu fulani wanyoshe mkono. Unaweza kuona kwamba walionyosha mkono ni wengi, walionyosha mkono ni wengi kuliko ambao hajanyosha. Shangaa ndo wanakuwa ndo wamefanya nini? Wamefanikisha hicho kitu. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba yani walionyosha mkono ni wengi, I mean Tanzania ni wengi. Kwa hiyo wasanii wajaribu kutafuta mbinu yoyote kwa namna yoyote ya kuweza kuwafikia Watanzania ili waweze kusikiliza muziki wetu. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo sasa hivi vya kufanya, lakini tukisema kwamba anaibuka mmoja mmoja, huyu kasema hili, huyu kasema hili, kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana wa kutengeneza chokochoko za hapa na pale hivi, yani hakuna kitu ambacho chochote ambacho tunajenga, lakini kuna watu wanataka kusikia wasanii wao wanataka nini, wamefanya yani wanakuwa vipi close nao, kuna kitu gani ambacho kitawafanya wawe connection nao. Kwa watu wanataka hicho kitu, lakini akiibuka moja moja, huyu kasema hivi, huyu kasema hivi, kwa hiyo ndio maana unakuta mtu anakuwa anashambuliwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Mfuatiliaji wa Top Level TZ, tumeona pia leo Sugu ameweza kuongea mambo mengi sana. Tumeona pia Kalma Story naye ameongea mambo mengi sana. Tunaona pia yule nani, kuna mwingine nani huyu anaitwa Haja Upupu Podcast sio. Naye nimeona ameongea, nimeona naye ameongea vitu. Kwa hiyo tujaribuni, wasanii wetu wa Tanzania wajaribu kuangalia sasa mbinu gani wataitumia ili waweze kuwa connected na mashabiki zao, kwa sababu tukienda kwa hali hii kuna uwezekano mkubwa sana Bongo Flava hapa Tanzania ikashuka sana. Tumeliona pia wewe ukijiuliza kwa hapo ulipo Bongo Movie kuna uwezekano kulikuwa kuna uwezekano wote wa kushuka kufikia kwa hali hiyo walio nayo sasa hivi. Ilikuwa ni ngumu sana Bongo Movie kushuka, lakini sasa hivi tukizungumzia Bongo Movie imekuwa sio kama zamani, umeona, sio kama zamani enza kina Kanumba, kina Ray kipindi hicho, lakini tunaona sijui kwa nini sasa hivi kuna vitu gani ambavyo vinafanya vinakwama. Kwa hiyo tusije tukaruhusu tena kufanya mistake yoyote hususani kwenye swala zima la mziki wetu wa Bongo Flava ukakosa thamani tena hapa Tanzania. Kwa hiyo wasanii inabidi waangalie jinsi gani ya kufanya ili waweze ku be connected tena na mashabiki zao. E bana, hii ni Top Level TZ, endelea kutufuatilia kama Top Level TZ na sisi tutakupa habari kwa wakati. Asante, bye bye.